Kwa muda wa wiki kadhaa hizi chache ambazo Tanasha Donna amespend ama amezitumia vizuri kabisa kuwepo hapa nchini Tanzania, naamini amemsoma vizuri sana mzazi mwenzake ambaye wamekuwa wakishirikiana kumlea mtoto wao mzuri Naseeb JR Junior. Tanasha Donna kuna vitu vingi amejifunza na kutoka kwa Diamond Platnumz, na ndio maana ana deserve kuitwa baba bora Diamond Platnumz. Utajua ni kwa nini Diamond Platnumz ameitwa baba bora leo yeye na Tanasha Donna. Unakumbuka pia Zari the Boss Lady kipindi amekuja hapa nchini Tanzania na alifanyiwa interview akasema yeye hafikirii kama atakuwa tayari kuolewa ama kurudiana kimahusiano kati yake yeye na Diamond Platnumz. Hii ni kwa sababu anamfahamu vizuri Diamond Platnumz na nafikiri amemuona kwamba jamaa bado ana mambo mengi sana ambayo anatakiwa kuyamaliza and then aendelee na maisha yake mengine. Swala la Platnumz Diamond kuendelea kuwa baba bora, naamini anastahili na ataendelea kulibeba kwa sababu amekuwa akilea vizuri sana watoto wake. Moja kati ya ma celebrities wakubwa kutokea hapa barani Afrika, basi Platnumz Diamond anaweza akawepo kwenye top 3 ya baba ambao wamekuwa wakihakikisha wanawaweka sawa watoto wao na kuwapa furaha ya kutosha, kama ambavyo tumekuwa tukiona Diamond Platnumz amekuwa na watoto kadhaa, lakini kikubwa ni kwamba hawa watoto kila mtoto amekuwa ana mama yake, yani ukiachana tu na Nillan pamoja na Tiffah ambao wako kwa mama mmoja, lakini ukirudi kwa Nasib ambaye ni mtoto wetu kutokea pale Kenya, lakini pia unarudi kwa Dylan ambaye yupo kwa Hamisa Mobetto hapa hapa nchini Tanzania. Amekuwa akijitahidi kuwaweka sehemu moja kwa muda mrefu kidogo, amekuwa akipambania kuhakikisha wanakuwa pamoja. Unakumbuka pia alifunguka Diamond Platnumz kwamba kipindi ambacho Tanasha Donna amekuja hapa Tanzania alimshawishi Hamisa Mobetto aweze kumleta mtoto wao ambaye anajulikana kama Dylan waweze kusalimiana na mwenzake, lakini kidogo Hamisa Mobetto kama akawa mbishi hivi, na alimwambia kwamba watu wa mitandaoni wameharibu. Naamini zile vurugu ambazo ama text comment ambazo Watanzania tofauti wanatuma kumgombanisha Diamond pamoja na familia yake ndo hizi ambazo zimekuwa kidogo zikitia chachu, na hii ilipelekea pia Hamisa kushindwa kumleta mwanae Dylan, licha ya kwamba baada ya Diamond Platnumz kuwepo nchini Kenya alionekana Dylan nyumbani kwa Diamond Platnumz ambaye aliletwa naamini na mama yake Hamisa Mobetto, licha ya kwamba Hamisa kama Hamisa hakuonekana. Sasa juzi wakati ni jana baada ya Diamond Platnumz kuwepo Kenya kwa ajili ya show ambayo alikwenda kuifanya kwa bilionea mmoja, basi alipata bahati nzuri ya kuweza kuspend yeye pamoja na familia yake, yani yeye pamoja na mwanaye anajulikana kama Nasib, lakini pia bila kusahau bibie Tanasha Donna, waliweza kuonana na wakaongea nadhani. Lakini tumeona hapa Diamond Platnumz akiwa na kijana wake bwana anaenjoy naye, na kuna muda unaona Diamond Platnumz anatoka naye kwenye gari, kijana wake Nasib anampeleka, nadhani alikuwa anamrudisha sasa kwa Tanasha. Baada ya kuwa amefika tu nchini Kenya, cha kwanza nadhani alionana na mtoto wake, na baada ya show pia alirudi naye nyumbani, na inasadikika pia kwenye hii sherehe Tanasha alikuwepo, ila hatukupata tu bahati ya kumuona kwa sababu baadaye tuliona anamrudisha nyumbani mwanaye, na baadaye Diamond Platnumz kupanda ndege na kurudi nyumbani. Hii inakuwa na sifa nzuri kwake yeye kama mzazi kwa sababu ana muda wa kukumbuka watoto wake. Ingekuwa mbaya kama angeenda nchini Kenya na asiweze kuonana na mwanae, na ukizingatia kumekuwa na maneno mengi sana kwamba jamaa yeye hana muda kabisa wa kufuata watoto wake huko ambako anaishi na mama zao, isipokuwa amekuwa akisubiri wawalete hapa nchini Tanzania. Lakini Diamond Platnumz amepata bahati ya kwenda nchini Kenya na kuonana na mwanae ambaye ni Nasib JR, na naona mtoto anaenjoy na ina make sense kwa mtoto mdogo kama yule kukutana na baba yake kwa ajili ya kujuana zaidi na zaidi. The way anavyozidi kukua anakuwa anamjua baba yake ni mtu wa aina gani. Sasa Tanasha naamini anajisikia vizuri sana na ameendelea kuenjoy kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana. Kama angeenda Kenya alafu asionane na mwanae ingekuwa ni mbaya sana. Tanasha amediriki kumuita Diamond baba bora, na nafikiri ni matunzo na vitu vingine, licha ya kwamba before Diamond Platnumz na Tanasha hawajamaliza tofauti zao, inakumbukwa ama ikumbukwe kwamba alisikika ama Tanasha mwenyewe alitamka kwamba mara kadhaa Diamond Platnumz amekuwa Hamsaidii kwa chochote kwenye matumizi ya mtoto wake. Hii aliongea ni nyuma kidogo kabla hawajamaliza tofauti zao, lakini nakumbuka pia alikiri mwenyewe kwamba hatokuwa na mpango wa kuja nchini Tanzania before hajamaliza zile bifu zao, lakini sasa hivi amejifunza vitu vingi na amegundua kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wale mababa bora kabisa kuwahi kutokea hapa barani Afrika na Tanzania kiujumla. Mimi kwa upande wangu naamini jamaa anajitahidi sana kulea watoto wake vizuri na kuhakikisha wanafahamiana, kwa sababu kuna namna nzuri ya kufanya watoto wafahamiane isije ikapelekea baadaye wakaja kuoana. Nafikiri kuna muda pia tutaona amewakutanisha wote kwa pamoja. Tuendelee kusubiri kwa sababu Platnumz Diamond amekuwa na mapenzi mazuri sana kwa watoto wake na kumekuwa na vitu vingi vya kujifunza, na ndio maana Donna Tanasha ameamua kumuita baba bora. Kwa upande wangu naamini ni bora kwa sababu jamaa anajitahidi. Sijui wewe mtazamaji unaichukulia vipi hii Tanasha Donna kumuita Diamond Platnumz baba bora au vipi bwana? Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock. Nafikiri time nyingine itakuwa bora.